Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini imepita 1,000 hii leo, taifa likinakili maambukizi ya juu zaidi baada ya watu 66 kuthibitishwa kuambukizwa virusi hivyo. Na wakati huo huo, kamati ya kushughulikia masuala ya korona imeongeza muda wa marufuku ya kuingia au kutoka katika mtaa wa Eastleigh na Old Town hadi tarehe 6 mwezi ujao. Chemtai Goin anatuarifu zaidi.
Hali ya wasiwasi inatanda nchini baada ya taarifa ya leo ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kuhusu hali ya korona.
Kenya has now hit a figure of over 1,000 positive cases to 1,029 cases.
Katika muda wa saa 24 zilizopita, idadi ya juu zaidi ya maambukizi ilithibitishwa, watu 66 kati ya sampuli 2621 zilizochunguzwa wakipatikana kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19.
We have also continued to see the rise across the counties.
Kaunti ya Mombasa ikiwa na watu 30 walioambukizwa, Nairobi nayo ikiwa na 26, Kajiado watatu, Busia, Kisii, Uasin Gishu, Nakuru, Kirinyaga, Makueni na Meru pia zikinakili maambukizi mapya.
It is imperative to scale up adequate and efficient preventive measures in order to contain and avert these disease threats.
Na huku taifa likiendelea kurekodi maambukizi mapya, kamati iliyobuniwa kushughulikia masuala ya COVID-19 imekaza kamba zaidi. Agizo la kusitisha kuingia au kutoka katika maeneo ya Eastleigh na Old Town lililotarajiwa kufika kikomo Alhamisi imeongezwa kwa siku 16 hadi Juni tarehe 6. Pia katika maeneo hayo maduka na mahoteli zitasalia kufungwa. Hii ni kutokana na ongezeko la maambukizi.
This is essential to keep the areas you contained so that in the next few days we can finally bring some form of control towards those areas so that the disease does not continue spreading.
Serikali imeelekeza kurunzi katika kaunti ya Mombasa ambayo kwa sasa ina jumla ya watu 361 walioambukizwa. Wenyeji wa Old Town wameeleza kutamaushwa kwao na agizo la kuongeza muda wa kutoa ruhusu kutoka eneo hilo, wakidai hali ya maisha imewalemea.
Twashangaa kwa nini tumeongezewa tena lockdown na hakuna kisa Kibokoni ambacho kimeongezeka.
Sote tulikuwa tuko kwenye hali ya furaha tukiwa tunasema kuwa 14 day, 15 days is enough for us, lakini tumekuwa surprise leo serikali wametuongeza tena.
Tutasema ni maonefu tu, kwa sababu sidhani kama kuna korona ambayo imezidi idadi ama kuna hisabu yoyote imeonekana ya korona ndani ya Kibokoni katika hizo siku 15 walizotufungia.
Visa zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ukiendelea kuripotiwa, Wakenya wanaendelea kuombwa kufuata maelezo yaliyotolewa na serikali ili kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo ambavyo tayari vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 50. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.